Na leo huyu jamaa ako kweli. Ja Mjengo. Odiechieng.
Huyo ni nani?
Ah, bwana jirani. Jirani.
Nani anagonga hiyo milango? Ah, mwalimu.
Sasa
Mwalimu, nini unagonga milango hivi bwana?
Happy New Year.
Happy New Year.
Umepotea na leo.
Mimi niko, hamjafungua shule.
Ah, bado bado.
Hey.
Na nini umebeba kwani leo?
Ah, nilikuwa nafanya nini tunaoshaosha vitu za nyumba tangu tuende nyumbani.
Umeingia? Ah.
Hizi vitu zangu zimezikwa na nini na vumbi.
Uliendanga nyumbani?
Nilienda nyumbani. Kwani unanionanga hapa mwalimu? Ama wewe pia hukuwa?
Sikuwa around ndio nimerudi.
Eh.
Nataka tuanze mambo na kurudi shule.
Oh, mnarudi shule hii wiki?
Hii wiki nataka niingie.
Eh.
Hata kuna wenye wameingia, lakini hapo mimi nilikuwa nyumbani ndio nimeingia leo.
Hey.
Nikaona nikutembelee kidogo.
Yo, kuna maneno ama?
Sijui maneno tu kidogo ya wanaume.
Yo, ya wanaume.
Hiyo tangu yule shemeji yako atoke, nimekuwa nikijishughulikia tu mimi mwenyewe.
Mm. Eh, mwanaume kimanzolo.
Kiman solo bwana.
Hey.
Sasa sijui kama uko na iron.
Mm. Hayo ni ziti.
Ah, iron hii ya nguo hii tunaita pasi kwa Kiswahili.
Pasi.
Eh, hiyo.
Pasi unataka kufanya nayo nini?
Kama mwalimu nafaa nikuwe ni nisaidie pasi nini manguo.
Mwalimu, yani umetoka huko kwako unakuja kuomba pasi.
Ah, usishout kama uko nao nijenge.
Pasi na longi moja hii at least hii ya jeans ndio unabadilishanga.
Kuna longi sasa nimebuy.
Ile longi imeisha, si uoshe tu na uvae, utaharibu utapasua longi na nini? Si ununue longi mingi ndio upige pasi.
Sasa nani nakwambia sina longi?
Unapiga pasi ya nini?
Malongi ziko ndani, nataka leo nipige pasi niingie shule kama niko safi.
Hey. Okay, the big question tuna unapiga pasi ufanye nayo nini?
Si pasi nikuwe neat.
Kwani shule mnaenda starehe, mnaenda fashion show ama kuteach watu? Ndio maana shule yenu watu walipata D.
Si ati nilipata D.
Number one walipata D minus. Kazi ni kung'ara na pasi na watoto wasomi.
Sasa hiyo ndio shida yako inakwanga shida yako moja tu.
Unakuja hapa ni hakuna shida hapa.
Tunaongea pole pole.
Concentrate na kufundisha watoto. Wacha kila saa pasi. Mimi umenionanga na pasi. Hii nguo naweza piga pasi ama ni kunipima akili?
Si kama huna unaniambia tu hauna.
Nakuuliza hii nguo naweza piga pasi ama ni kunichekelea?
Hii naye ipigwangi pasi lakini kama huna unasema tu hauna.
Hauna aibu wewe unafanyia serikali unakuja kuomba mtu wa kibarua pasi. Uweze nunua, si uchukue loan ununue pasi. Kazi yenu ni kupiga pasi na kung'aria wale watoto na mfundishi kitu.
Kwani ilikuwanga kelele tena?
Shule yenye unafundisha namba 1 amepata D minus.
Uliangalia result wewe?
Mpaka walimu wote wamepata E E E E. Mpaka wewe umepata E. Nakuja kung'ara hapa unakuja kung'ara hapa ati kupiga pasi. Wacha kupiga pasi kuchanganya wanafunzi ati oh this year we will improve, we will improve, improve.
No, shida yako Ja Mjengo ni moja tu.
Hakuna
Tunaishi hapa kwa amani. Kila jirani ako na amani.
hakuna amani.
Nikienda kwa Odio ako na amani.
Ukitaka amani enda kwa Mudavadi ndio ako na amani chama.
Nikienda kwa Lesna, lakini sasa mi nimekuja hapa tu kukuulizia pasi.
Bwana hakuna kitu niulize vitu za maana bwana, wacha kunikuja kwangu kunileta pasi. Hapa napiganga pasi hapa.
Si kama unasema tu hauna, si kelele.
Lazima upige pasi, unaenda kufundisha ama kupiga pasi? Pasi unataka kupiga ya nini?
Lazima nikuwe neat, neat.
Unapiga pasi longi yenye imezeeka yenye utapiga tu hivi iraruke.
Nimebuy longi mingi sasa hivi niingie nayo term mpya.
Oh. Unavaa longi kuingia tampa badala ukuwe na akili ya kuingia tampya. Unanunua longi wewe uko busy. Watoto wamefail, wamefail, the kind of teachers wamefail. Kazi ni kutuma watoto, leta mayai, tufanye nayo CBC. Leta mayai ya wanafunzi zinapotea kila mahali. Amrudisi. Mnatumia tuma wanafunzi mpaka chumvi.
Sio
Walimu wakishamaliza chumvi kwake, enda ulete chumvi, tunataka kudiscuss salty, salty, salty.
sasa sasa mambo kidogo ya pasi imeleta vitu mingi sasa hivi unapiga kelele.
Wacha kuniletea mdomo bwana. Wacha kuniomba pasi bwana, concentrate na maisha yako. Concentrate na maisha yako. Wezi kuja hapa kazi yako ni kuomba watu pasi na wewe ni mwalimu. Umesema hata watu wakisikia mwalimu anaomba mtu wa mjengo pasi. Mnafanya nini? Mnaishi hapa watu wa serikali. Yule Kanjo pia juzi ananipigia simu. Juzi nimemwambia nikiwa nyumbani mnilipie token ya 60 hamuna.
Sasa toka nakulipia.
Sasa umekuja hapa pasi.
Sasa toka ndio unaenda kazi nyumbani ama ulikuwa kufanya nini nyumbani?
Utakuja hapa kumalizia watu token na pasi za ujinga. Si uende chukue loan. Kwa serikali hakuna pasi.
Si ati nachukua loan. Kama hauna pasi unasema tu mimi sina pasi, mimi nakuacha na amani.
Hakuna.
Sasa makelele mara oh, mara grade, mara sijui nini.
Wacha kuniletea mdomo bwana.
Grade yetu ni yetu.
Enda weka hiyo longi yako ulalie usiku itakuwa imelainika.
Sawa?
Enda ulalie.
Eh, ni sawa.
Enda ulalie. Kunja vizuri.
Acha nitaenda. Nitaenda nilalie nikuwe tu.
Kazi ni kupiga pasi na mwezi fundisha watoto. Watoto wamefail, wazazi ndio wanaumia. Wazazi ndio wanaumia. We unapiga pasi, wazazi wanaumia na mnalipwa na ushuru. Wazazi ndio wanaumia, I'm telling you the truth. Sikuja hapa kupiga pasi na kuna kitu mnafundisha.
You know the bad thing with you is that
Nilikwambia kwa simu kama huwezi fundisha hiyo hesabu, wacha walete topic ya umaskini. Fundisha vizuri, watapass, watapass.
ndio nakwambia, ndio nakwambia
Mna discourage watoto na mna
hiyo shule na dharau Uzuri mtoto wako yuko huko.
Hakuna mtoto wangu, hakuna nitamtoa huko. Huyo hata si wangu, ni mtoto wa dada yangu.
Sawa.
Nitamtoa huko.
Udharau tu hiyo shule na itakuja kukuumiza wewe mwenyewe.
Watoto wanaweza pata aje mpaka E kwa CRE? CRE yenye unasema nani alisulubisha Yesu? CRE yenye hata si lazima ufundishe. Mtoto anapata E kwa CRE. Kazi yako ni kuomba pasi kwa majirani.
Sasa hiyo discussion ya mtoto imeleta nini sasa hapa sahii?
Kuomba pasi kwa majirani. Wewe ni mwalimu type gani?
Kama una pasi, kama una pasi unasema utaona pasi.
Hakuna pasi unaenda kupiga nayo nini?
Sawa? Silongi na ma t-shirt.
Longi moja hata upige pasi ni moja tu. Umerudia longi mpaka watoto wanakuwa discouraged na masomo. Kama huyu ndio mwalimu mwenye anatupatia elimu na anarudia longi.
Sasa unakuwa mkali, hauna pasi.
Wacha kuniletea mdomo bwana.
So unasema hata hauna pasi.
Wacha kuniletea mdomo, wacha kuniuliza vitu za ujinga. Unafaa uniulize vitu za maana, wacha kuniuliza pasi.
Sasa wewe uko na nini ya maana ya kuuliza apart from pasi?
Hiyo pasi unaniuliza ulininunulia. Hiyo ulininunulia pasi. Bwana, do the do before the do does. Usiniletee mdomo bwana. Enda ufundishe kama unataka kufundisha. Na kama mwalimu imekushinda, rudi kwa kibarua.
Ni sawa. Ni sawa.
Wacha kukuja hapa kuuliza maswali za ujinga. Hii ni Januari, unataka tu njaro ya kukuja kujua napika nini.
Next time, next time hakuna sasa sana kuja ongelea kupeka nini kwa hiyo nini.
Nani akujui? Umekuja kujua napika nini? Sinanga hizo karibu za ujinga, ati karibu tukule, sinanga.
Hakuna kitu napika bwana.
Sasa nakwambia ukweli. Mwalimu mzima anakuja kuomba pasi.
Kama hauna pasi unasema hauna pasi.
Unakuomba pasi unaenda kupiga nini? Unaenda kupiga nini?
Kama hauna pasi unasema hauna pasi. Acha kelele.
Utamaliza longi, longi ni moja na unataka kurudia kupiga pasi pasi pasi. Longi itaisha, utanunua na nini? Utanunua na nini?
Mambo najua tu ni moja.
Wacha kuniletea mdomo bwana.
Ni wivu yako, sijui mimi nakula
Nimekwambia badilisha masomo, wacha hesabu, fundishe umasikini, watoto watapasi.
nafinya sijui nini. Kwenda
Ukifundisha umasikini ndugu yangu, watoto watapasi.
kama huna pasi unasema sina pasi.
Sina, sina.
Eh, hivyo imetosha.
Unatafuta pasi badala ufanye watoto wapasi, wewe unatafuta pasi.
Imetosha.
Unaenda kwa hiyo nini? Umerevise hata elimu. Acha kuniletea mdomo bwana.
Sasa
Nyinyi mlienda tu college ku waste time.
hii mdomo yako siku moja itakupeleka hadi jela. Nakwambia tu hiyo utaenda kukua.
Jela gani? Mtu akikwambia ukweli anapelekwa jela. Unapelekwa jela. Wewe ndio unafaa uende jela juu unasumbua watu. Watu wanalipa school fee na wewe ufundishi. Kuja hapa nipatie pasi.